Producer namba moja Afrika Mashariki, S2KIZZY au Zombie kutokea Pluto Republic. Producer huyu ambaye amegusa mikwaju mingi na ngoma kali za wasanii mbalimbali. S2KIZZY mara nyingi sana alikuwa akitengeneza nyimbo za wasanii kutokea WCB, hasa Diamond, Rayvanny na wengine wengi. Ila kwa sasa S2KIZZY ameamua kuachana na lebo hiyo baada ya kuwadai zaidi ya dola 75,000 WCB. Dola 75,000 ambazo ni sawa na hela za Kitanzania ni sawa na hela ambazo ni shilingi milioni 176. Hiyo ni deni ambalo linatokana na kutengeneza nyimbo mbalimbali za wasanii hawa. S2KIZZY. Kutokana na deni hilo, S2KIZZY ameamua kuachana na lebo hiyo ya WCB Wasafi ambayo imesababishwa na hilo deni. Katika ukurasa wa Instagram wa Baba Levo, Baba Levo aliandika kwa kumsihi S2KIZZY kwamba nilikwambia waheshimu Mungu, baba na mama, baada ya hapo naifuata ni Diamond. Ambapo posti hiyo ilileta utata sana kwamba je, S2KIZZY ameamua kuachana kabisa kutengeneza nyimbo za wasanii kutoka lebo ya WCB au S2KIZZY na Baba Levo na ugomvi au S2KIZZY kimemtokea nini? Lakini taarifa za ndani zinasema S2KIZZY anawadai pesa hizo WCB ambazo hajazilipa kwa kipindi kirefu. Amekuwa akitengeneza nyimbo lakini akawa halipwi, hivyo kuamua S2KIZZY kuachana kufanya kazi na lebo hiyo kutokana na deni hilo. Kama producer wa wasanii sana sana Diamond Platnumz, S2KIZZY ametengeneza nyimbo nyingi sana ambazo zilimpandisha kiwango Diamond na kuonekana wa kimataifa zaidi, kwa mfano Kanyaga. Lakini nyimbo nyingine ambazo alizitengeneza S2KIZZY ni nyingi zilizopo kwenye EP ya Diamond inayokwenda kwa jina la 4. S2KIZZY ameamua kuachana na lebo hiyo kutokana na deni hilo, na huo unaweza kuwa ndio mwisho wa kufanya kazi na wasanii wa WCB. Endelea kusubscribe